Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati mtatu tumekutana kupenda pazuri mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari, Rotimi, Vanessa Mdee, lakini bila kusahau Hamisa Mobetto. Team Zari, issue yoyote ambayo inakuwa inahusu za mahusiano, lazima Hamisa pia aweze kuhusika. Kuna video ambayo Rotimi aliweza kuachia, kuna wimbo ambao ameweza kutunga special kwa ajili ya binti wake, mtoto wake wa kike ambaye mtoto wa pili kwa Vanessa Mdee. Yule mtoto bana ameweza kuimbiwa wimbo na babake na sasa hivi kupita kwenye page ya Instagram ya kwake Rotimi ameweza kuposti hasa kwamba wimbo wa Dear Imani unaitwa Dear Imani umeweza kutoka rasmi, official video imetoka na unapatikana kwenye platform zote. Na yeye kwenye page yake ya Instagram alikuwa akimshukuru Vanessa Mdee kwa kuhakikisha kabisa au kwa kufanikisha hili swala la kuweza kutengeneza wimbo na video kwa ajili ya huyu mtoto. Ni kiukweli inasemekana huyu mtoto anapendwa sana na Rotimi kuliko hata ambavyo anapendwa yule Seven, yule mtoto mwingine wa Vanessa Mdee. Kwa maana yake huyu ndo moyo wa Rotimi. Yaani Rotimi mwambii chochote kwenye huyu mtoto. Yaani piga wagaragaza. Na ukiangalia kweli umefanana sana na Rotimi huyu mtoto. Umefanana kweli kweli. Sasa imebidi Rotimi aingie studio amwimbie huyu mtoto wimbo. Sasa kitendo ambacho amekifanya Rotimi, Team Zari wao wamekitumia kama fimbo kwenda kwa Vanessa Mdee, sorry, kwenda kwa Hamisa Mobetto baada ya kuwa yani ameshow love kwa mtoto wake, ameshow love kwa mpenzi wake pia ambaye ni Vanessa Mdee. Sasa fimbo inaenda kwa ndugu yetu Hamisa Mobetto kutoka kwa Team Zari. Wamekuja kuposti hiyo taarifa na kusema kwamba wadangaji wote kaeni pembeni, hii nyimbo haiwahusu, maana mnazaa watoto hata wawe mama, maana mnazaa watoto hata wewe mama mtu hujui baba wa mtoto ni nani. Mwisho wa siku unambambikia baba mwenye pesa. Anasema ila asante sana DNA test. Tena mnapitiwa barabarani kwenda kufanya vipimo. Wanapitiwa manake Diamond alimpitia Hamisa akiwa na Dylan wakaenda kupima DNA. Ni kauli pia ambayo mwanadada Hamisa Mobetto mwenyewe aliwahi kusema hivyo. Kwa hiyo hapa nakwambia kwamba wadangaji wote wakae pembeni, hii nyimbo haiwahusu, maana mnazaa watoto hata wewe mama mtu haumjui baba wa mtoto ni nani. Mwisho wa siku unabambikia baba mwenye pesa. Ila thanks to DNA test, tena mnapitiwa barabarani kwenda kufanya vipimo. Akacheka. Akaja akasema kwamba bitch dying for fame, I rejected ho. Asema gundu gundu here, gundu there, gundu everywhere. Wasi kwamba domo kama domo lake kama nani wa dash dash wa bata. Wasi kwamba makalio boxi, mdangaji wa taifa, graphic designer, Korean grand, pugi, copycat ho, fake badge, muuza matambala, sura pembe tano, edit queen, bila filter utoboi, balozi wa cheap, balozi wa cheap, cheap teen, balozi cheap, cheap teen the country, yaani balozi ambaye yeye analipwa hela ndogo sana. Ni majina ambayo yote ameweza kuyatoa hawa timu Hamisa, sorry, timu Zari kwenda kwa Hamisa Mobetto wakimuita bila filter hatuboi, edit queen, sura pembe tano, muuza matambala, fake badge, copycat, pugi, Korean granny, graphic designer, mdangaji wa taifa, makalio boxi, domo kubwa kama dash dash ya bata, mala cruise do, gundu here, gundu there, gundu everywhere, rejected ho, bitch die for fame. Baada kusema hivyo, huyu akaja kusema kwamba just forgive her jamani, msamehe. Du, si kwa majina hayo yote. Wanasema kwamba ana mkosi huyu, yani kosa ni kujichanganya kuwa karibu na sisi. Lakini ukiangalia Hamisa hajawahi tena kukaa kumzungumzia Zari, lakini wao hawataki kumwacha, ni kwa sababu Inaonekana labda kuna vitu ambavyo vinaendelea chini chini, kwa sababu kuna siku moja niliwahi kumuona huyu hapa anasema kwamba Hamisa anakuwa anampeleka polisi. Huenda ni kweli wanakuwa wanapelekana polisi. Basi kwamba niache kidogo jamani, hayo majina yote hapana, utatuua sasa. Yaani nimecheka kweli kweli. Kwamba bitch what? Sasa kwamba na bado atakutana na vyote. Basi kwamba ni yule mbuzi wa kafara ndo angekuwa Vanessa, sijui kama tungepumua. Big star bila kelele wala kiki za kuchase football players. Yaani anajitafutiliza kwa lazima kwa wacheza mpira. Basi kwamba we would have suffered my sister every day she posted. Thank you baby. Oh look what my heart bought me. Like anyways I pray that she repent before. Yaani tungejuta kwelikweli kama angeamua kudate na mastaa wakubwa kama kina Rotimi. Ila ndo hivyo, Mungu anajua kunyosha kwelikweli. Na akome, akome kabisa, akome. Sasa kwamba jamani, mpumzisheni sasa. Hayo majina tu mimi nimecheka kwelikweli mpaka tumbo linauma. Majina mengi kwelikweli hapa ameweza kuandika, yani mengi hadi sio poa. Ni mengi kwamba rejected hoe, domo kama mdeshi, makalio boxi, mdangaji, grafiki, pugi, majina mengi sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comments kutoka kwa Team Zari wakirusha vidongo kwenda kwa Hamisa Mobetto baada ya Rotimi kwa post kwamba Dear Iman, official video available on all digital platforms and my greatest thanks is to Vanessa Mdee for helping me create our little queen. Watching this video has got us to nearly every time. I'm so proud that we get to share this video with the world. Ndio kitu ambacho kama kiandika Rotimi akifurahia kweli kweli. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Baki nasi kwa taarifa nyingi ambazo daily tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me. Ciao.
Two hearts running wild.